Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa uvumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi, yeye ndio atakayetulinda maisha yetu. Lakini naamini ya kwamba haya yote tunayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuwa na uhai. Nizidi kusema tu kwamba nawashukuru sana, na nitumie fursa hii kuambia wananchi wa Dar es Salaam, moja, ninawapenda sana. Maisha yangu yote nilihakikisha ninawatumikia kwa uaminifu bila kuwa na mikono legevu, na kila kulipokuwa kuna kucha nilikuwa namuomba Mungu ya kwamba Mungu nisaidie nisije nikampita hata bibi mmoja siku moja nikaenda mbinguni ukaniuliza ya kwamba kwa nini hukufanya vyema katika ofisi hii na watu umewacha wakiwa wanalia. Ninaamini wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaamini nimetumia uwezo wangu wote, nimetumia akili zangu zote na nimetumia kipaji changu chote, na hatimaye ninaamini mwendo nimeumaliza vizuri. Kama binadamu ninaweza kuwa na mapungufu yangu, na mapungufu mengi niliyokuwa nayo inawezekana kutokana na wewe kutokuwa na taarifa sahihi juu ya kile tunachokiamua. Lakini mnisamee pale ambapo nilienda kinyume na mapenzi yenu, lakini mkielewa ya kwamba nilifanya kwa mapenzi mema ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwahakikishie nina furaha ya kutosha na nina amani ya kutosha, na wala msisite na maneno ya watu ya kwamba ataishije, ataenda wapi. Mngeumia zaidi na mnapaswa kuumia zaidi siku mkisikia Makonda amemwacha Yesu. Lakini maadamu Yesu ni naye, msio na shaka na mimi, maisha yangu yako kwenye mikono salama. Nitaendelea kuwakumbuka, nitaendelea kuwaombea, na hakika nitaendelea kuwa mwema kwenu kwa kuhakikisha kwamba kile ninachokifahamu nina share na RC aliyoko ili muendelee kupata matunda yaliyo mema. RC, endelea na huduma za afya kila mwaka kwa ajili ya wajane, maskini, walemavu katika upimaji wetu wa ile zoezi la wale watu wasiojiweza ambao tulifanya kila mwaka, na hatimaye ikatupelekea kupata hata meli ya kitaifa kutoka Kenya, kutoka China ikaja kuhudumia Tanzania. Ninafahamu wako wahitaji wengi, tusiwasahau. Lakini ile zoezi letu la miguu la walemavu, lakini kuliko yote watoto wanaotelekezwa wakiwemo na wajane. Ninafahamu tulipeleka mapendekezo kwa waziri wetu wa Katiba na Sheria ambaye Mungu amemchukua mzee wetu Balozi Maiga juu ya mapendekezo yetu kama mkoa, nini kifanyike kuhakikisha haki za wajane zinapatikana. Lakini pia unafahamu ule mchakato wetu wa kuwapatia haki watoto na mabadiliko na mapendekezo ambayo yako tayari kwa ajili ya kukabidhiwa waziri wetu wa afya ili kufanya mabadiliko ya sheria na makundi haya yaliyosahaulika yanayotaabika nchini yaweze kupata haki zake. Kwa nimeona niseme haya kwa ufupi, lakini ikiwa na furaha tosha ya kwamba mwendo nimeumaliza na imani na kiapo changu cha utumishi nimekikamilisha kikamilifu. Sasa wana Dar es Salaam, niruhusu nikapumzike kwa amani katika utumishi wangu wa kumlea mke wangu kipenzi Maria na mwanangu Kigani. Ni majukumu mapya ya kulala saa 12 asubuhi, kwa sababu akiamka inabidi nimtafutie uji, piga pampers hapo, lakini nafurahi angalau napata nafasi na mimi ya kukaa na familia yangu na kuwatumikia kama baba mwenye familia anayehangaika na majukumu ya familia yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa RC, nakushukuru tena. Mambo sasa, endelea kuchapa kazi, tunakutegemea sisi wananchi katika usalama na wenzako pia kuhakikisha kwamba jiji letu linakaa vizuri. Lakini pia nikupongeze rasi mpya, na mimi nina matumaini makubwa ya kwamba utumishi mzuri uliotukuka ili jiji hili liweze kwenda vizuri. 70% ya huu mkoa, 70% ya huu mkoa ni wa Mbeya. 70% ni wa Mbeya.
Na wanapenda umbea kuliko chochote kile. Msikubali wakawachonganisha wewe na RC wako. Watakutafuta wewe wakupe habari mbaya za RC. Watamtafuta RC wampe habari mbaya za kwako wewe RC. Msikubali. Lazima mbaki focused kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanapiga majungu sana hawa, msione hivi. Wanamjua mtu kuliko hata anavyojijua yeye. Lakini wewe endelea kuwa focused na utumishi. Rais amewaamini, anaamini mtamsaidia katika utumishi wake na hasa katika kuwatumikia wanyonge wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Nafikiri nimemaliza kwa upande.